Kwa hiyo ushindi tulioupata Simba Sports Club ni ushindi wa maana mno, ni ushindi wenye thamani kubwa sana, ni ushindi wa machozi, jasho na damu, ni ushindi ambao umetokana na juhudi za wachezaji wetu. Isingekuwa rahisi kucheza mpira wa kumridhisha kila mtu akaondoka hapa amefurahi, isingekuwa rahisi, lakini tunachoweza kufanya ni kuondoka hapa uwanjani na ushindi na alama tatu, ambacho ndo kitu tunakihitaji zaidi. Tulihitaji kushinda mchezo wa leo kwa mazingira yeyote ile. Tumekuja kucheza katika uwanja mpya wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao tulikuwa hatuna ufahamu nao. Tumekuja jana kwa mara ya kwanza na leo ni kwa mara ya pili. Kwa hiyo tulichokipata tumestahili na tunawapongeza sana wachezaji wetu. Tulihitaji kumaliza raundi ya kwanza kwa ushindi katika mchezo wa mwisho na hilo limefanikiwa. Tumeshinda hii leo dhidi ya JKT Tanzania, tumechukua alama tatu. Tunawapongeza tena wachezaji wetu, hili limekwisha, tunaangalia mengineyo. Clatous Mwamba Chota Chama ameendelea kufanya mazuri na maajabu yake. Na Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao anapoamua jambo lake hakuna wa kumzuia. Pale CCM Kirumba Mwanza alitupa alama moja mbele ya Azam FC, na leo hapa Meja Jenerali Isamuhyo anakwenda kutupa alama tatu. Ni ushindi, ni ubora aliyokuwa nao Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, na ndiyo maana watu wakisikia kuna sintofahamu baina ya Chama na Simba wanafurahia vibaya mno, kwa sababu wanafahamu makali aliyokuwa nayo Chama, wanafahamu ubora aliyokuwa nao Chama, wanafahamu madhara aliyokuwa nao Chama. Wakisikia wamesameheana wanaumia vibaya mno, wanateseka vibaya mno, wanaishi kwa tabu vibaya vibaya, kwa sababu wanafahamu huyo mtu anayerejea kwenye kikosi anakuja kufanya vitu vya hatari. Na mmeona wenyewe Mwamba Lusaka tangu amerejea kutoka AFCON amekuwa moto kweli kweli. Leo anafunga goli lake la pili ndani ya muda mfupi kweli kweli. Leo anatupa alama tatu. Na ukiangalia goli alilofunga leo ni goli la kiufundi sana. Ni goli la stadi za hali ya juu sana. Kwanza Chama huwa apigi mbali. Mara nyingi Chama akiwa na mali eneo kama lile lazima kwanza awapige chenga watu wote mpaka golikipa, alafu ndo anapasia nyavu. Lakini leo akaiangalia safu ya ulinzi ya JKT Tanzania, akatumia microscope, akaangalia kwa darubini, akaona kuna tundu mahala, akaachia mkwaju wa maana chombo kunyavu, na almanusura afunge goli la pili baada ya kipa wa JKT kutokea, akaachia mkwaju ukatoka nje ikawa kona. Kwa hiyo Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ataendelea kuwa mchezaji muhimu ndani ya Simba Sports Club, na sisi tutaendelea kumtunza na kumthamini kwa maslahi ya Simba Sports Club.